Mara nyingi nimekuwa nikisema kuna wachambuzi wengi sana wanautweza utu wao ama wanaharibu tasnia yao ama wanaharibu elimu yao kwa kuendekeza bahasha. Yaani ni mtu ambaye ni mwehu peke yake anaweza akasema Shalulile hawezi kufanya kitu chochote, lakini ni hao hao walikuwa wanampigia mahesabu positive Shalulile wakati wanasemekana anaenda Simba, na wakisema kabisa kwamba Shalulile hawezi kuja katika ligi ya Tanzania, kwamba ni profile yake ni kubwa. Baada ya kuona kwamba amekuja Tanzania, kibao kimebadilika, hatuzungumzii tena uwezekano wa yeye kuja, tunaanza kupiga ramli kwamba hawezi kufanikiwa. Hizo ni ramli shirikishi, hizo ni ramli ambazo zinapigwa jua la saa 7 likiwaka, ambazo huwa hazinaga mashiko yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi, kama kuna mchambuzi yoyote, ni wale wachambuzi tunaosemaga wachambuzi wa bahasha za kijivu za kaki, ambao wanautweza utu wao na bila kuuthamini utu wao na wakijua ukweli uko wapi. Nimekaa na wachambuzi kadhaa, kila anapojaribu kutengeneza content ya kumsema Shalulile, taswira ya Shalulile inamjia mbele yake, makubwa aliyofanya, anajikuta anachanganyikiwa kama ambavyo amechanganyikiwa watu wengine. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kuna mchambuzi mwenye akili timamu atasema kwamba Shalulile hawezi kufanya chochote kwenye klabu ya Yanga. Huyo ni mchambuzi ambaye ana shida ya afya ya akili, anafaa kuchunguzwa. Ligi ya Tanzania na ligi ya South Africa ipi ni best? South Africa iko juu. Mabeki bora katika ligi hizi bora zote wanatoka wapi? South Africa wana mabeki bora. Shalulile ameprove. Misimu yake yote amekuwa na double digits goals kwa misimu yake yote. Kasoro msimu wa mwisho ambao alipitia changamoto ya afya, injury na nini, lakini akarudi dakika za mwisho mwisho, mechi zilizocheza zilikuwa ni mechi kama 10 kama sio 9, na akapata goli 4 kama sio 5. Kwa hiyo unaweza kuona consistency bado ni nzuri. Kwa mimi naamini kama kuna timu inashiriki ligi kuu, mabeki wake ni wale wa kutoka kwenye milima ya Kolelo, Morogoro, hawana afya vizuri, inabidi wajipange kisawasawa. Msimu huu wajipange kisawasawa. Wakikoswa na Traore watakutana na Shashaman Shalulile. Huwezi ukaisema Yanga kwa kuifananisha na Azam ama Singida. Utaisema Yanga ukifananisha na Simba, na ukiisema Simba utaifananisha na Yanga. Kwa hiyo inawezekana pia uko sahihi, kwa sababu kama huku una Dumbia, mwenzako ana Traore pamoja na Shalulile, wewe hapo unaonaje? Mizani iko sawa? Traore unamfananisha na Shalulile, huwezi ukamfananisha Dumbia ambaye hajulikani katika mpira wa Afrika na mtu ambaye ameshaweka historia katika mpira wa Afrika. Kuna majina ya wachezaji wasiopungua watatu. Kuna mmoja kutoka ASEC Mimosas, kuna Mabula kutoka Tanzania, lakini Morris Chuku ndio pia wanaosemwa, lakini kuna mchezaji mwingine mmoja ambaye atatoka ni Ivory Coast, ana miaka 23. Katika hao wachezaji wanne niliokutajia hao, mmoja wapo lazima avae jezi namba 6 ya Yanga. Chukua hii kauli yangu ninayokuambia. Na bado akishamtambulisha, na ukiona namba 6 wa Yanga mgeni, ujue bado kuna mgeni mwingine anatambulishwa. Rais alisema sasa wamebaki wawili. Leo alikama akasema wageni wamebaki hao wawili. Ukiona namba 6 yoyote mgeni, ujue bado kuna mwingine mmoja mgeni anatakiwa kuja, na watamwacha mmoja mgeni. Na miongoni mwa ambaye mtu anasemekana anaweza akaachwa pia ni striker force Depu, Laurindo Depu anaweza akaachwa na klabu ya Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi Yanga hawajatoa thank you kwa mchezaji wake yoyote, hawajazungumza chochote. Baada ya kumaliza mambo yao yote, ndio wataanza kutoa thank you. Kwa kwangu mimi Yanga wanaona nafasi kubwa, na sehemu hiyo ndio sehemu ambayo Yanga wanaipambania sana. Kama umeshawahi kuona tajiri amepanda private jet amemfuata mchezaji, hakuna mtu ambaye anaweza akamzuia GSM pale anapodhamiria kuwapa wananchi furaha. Kwenye ile private jet walikuwa wamekaa Engineer Hersi, GSM pamoja na kamati ya mashindano ya Yanga, baadhi ya watu wakielekea kumfuata mchezaji. Angalia convincing power ambayo unajua tofauti ya mtu anayekwenda na tofauti ya mtu ambaye unaambiwa njoo umfuate. Hata ungekuwa ni wewe ungempa thamani yupi? Anayekufuata. Kwa hiyo kwangu mimi GSM akiamua kuchukua private jet akaamua kumfuata mchezaji, then ujue kabisa huyo ni top player. Kwa hiyo katika mwisho wote bado ni top players wamefuatwa na watakuja. Nimekuambia bado wachezaji wa kigeni hawa, katika hawa wanne niliokutajia, mmoja wao anavaa namba 6.